Kwa Harmonize sasa hivi inaonekana ni kwamba amefikia katika level ambayo yupo kwenye paradise. Amempata mtoto wake Zuu ambaye amezaa na mrembo aitwaye Chantel. Na siku za hivi karibuni Harmonize amekuwa akitembea na mtoto wake huyo katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kubond na mtoto huyo. Na leo tumeona picha ambayo inaonyesha Kajala ambaye ni mpenzi wake na Harmonize kwa sasa akiwa amemshikilia mkononi. Lakini tusichokijua ni kwamba kuna vita inaendelea chini kwa chini ya wazazi wa mtoto huyu Harmonize na Chantel. Kumbe ni kama vile hawajaelewana njia nzuri ya namna Zuu anatakiwa kulelewa. Na tumefahamu leo kupitia Instagram Chantel amemlalamikia Harmonize, lakini amemlalamikia vile vile Kajala kwa kile ambacho anahisi ni kwamba mtoto wake anateseka huko ambako Harmonize anazunguka naye. Na Baby Sky hapa anatusaidia kusoma kile ambacho Chantel amekiandika.
Jamani, kama kuna mamlaka inayoweza kunisaidia kwa huyu mtoto wangu naomba inisaidie. Wakili yeyote basi naombeni msaada wenu. Mimi kama mzazi mwenzie nimeshaongea sana na nimechoka, nimejaribu sana, vikimuuma ananiblock. Naomba tu nisaidiwe tukubaliane jinsi ya kumlea huyu mtoto. Naona kwa mazungumzo inashindikana. Ndio maana toka mwanzo nilikataa huyu mtoto kujulikana, nilihisi haya yangeweza kutokea tu. Mwanangu ni mdogo sana sana. Baba Zuu anahitaji kujaliwa upendo wa dhati na si haya. Nimekaa nawaza mtoto wangu huko, mnajua chakula chake, mnajua hata anakula chakula gani, anapenda chakula gani, pampas mlibeba. Naumia sana mwanangu kwa haya anayopitia. Kama Mwanza tu alirudi na dawa hazijafunguliwa, alikula nini sijui. Hakuna mtu anakataliwa kumchukua mtoto, lakini kuna utaratibu wa kumchukua mtoto kama huyo. Hivi ulishindwa nini kumbeba na dada yake anayemjua vizuri mtoto Baba Zuu? Na Kajala, kweli unashindwa kukaa ukamshauri vizuri mwanaume wako? Wewe una mtoto, unajua uchungu wa mtoto. Wewe ungekubali mtoto wako mdogo akashikwe shikwe mikono hovyo na wanawake tofauti tofauti? Unaweza mruhusu baba wa mtoto wako akasafiri bila dada wa mtoto anayemjua vizuri? Kajala, unaweza mtoto wako akasafiri na dawa zikarudi vile vile bila ya kutumika, na wakati mtoto anaumwa na ameondoka na joto kali? Kajala, unampenda mwanaume, unashindwa mpenda mtoto. Nilitegemea wewe kama mwanamke na mama uliyepitia magumu kumlea mwanao, basi ungenielewa zaidi na wewe ukawe mshauri mzuri wa mwanaume wako. Jamani, naombeni msaada wenu kama kuna mamlaka inaweza kuweka chini huyu mkaka na ikamwambia thamani ya mtoto na mtoto anavyotakiwa kulelewa. Mie nimeongea imeshindikana. Naona kila sehemu nilizoenda ni kama wanamuogopa, sijui unawaongaga, unajua wewe. Tafadhalini sana, naombeni msaada. Kwenye Insta story nako ameandika hivi: Baba Zuu, nakuja huku unapopapenda wewe. Nachoomba huyo mtoto harudi nyumbani tafadhali. Labda nikuulize. Moja, baba gani anaweza mchukua mtoto bila ya kuwasiliana na mzazi mwenzie? Sababu unanidharau, si ndio? Mbili, baba gani anaweza mchukua mtoto kwenda sehemu ya mbali bila dada wa mtoto? Anaishije? Anakula nini? Niliongea na wewe sana mlivyoenda Mwanza, lakini nahisi huna uchungu na mtoto kabisa. Mtoto umeenda naye Mwanza akiwa mgonjwa, amerudi dawa zipo kama zilivyo. Wewe uko bize na kazi zako, huna muda wa kuangalia mtoto. Kwa nini uondoke naye bila dada? Una uchungu wewe na huyo mtoto au unamtumia mtoto? Ukiambiwa ukweli unakimbilia kuniblock. Hivi basi naomba mtoto arudi tafadhali. Mtoto wangu bado anameza dawa. Usinilazimishe kuwasiliana na wewe kwa njia za mitandao. Yaani naandika natetemeka. Baba Zuu, huyo mtoto naomba arudi nyumbani haraka. Unajua ratiba za mtoto za hospitali? Kama ulikuwa unatafuta story, si ungembeba hata Paula jamani, mkaenda naye. Kwa nini umchukue mtoto bila dada yake Hujali afya ya mtoto kabisa, unajalia upuuzi wako wa mitandao, si ndio? Nasemaje, msinilazimishe niongee mambo ambayo yatatudhalilisha hapa. Usinilazimishe nianze kuelezea maujinga yako wewe mwanaume.
Umeona kile ambacho Chantel amekiandika, comments nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa mfano huyu anasema kumekucha bana, mwingine anasema du makubwa. Wengine wanalia, wanaonyesha emoji za kulia. Huyu anasema huu sasa wivu kisa Kajala au unaona, wengine wanahisi kwamba kwa sababu leo ndio imeonekana rasmi kabisa Kajala yupo na Harmonize na Kajala ameonekana akiwa amembeba mtoto huyu, basi yameanza. Huyu anasema amekosea sana kwa kweli, yani kama mtoto anaumwa amrudishe. Mwingine anasema Mama Zuu acha wivu, leo kapostiwa Kajala amepata joto. Mwingine anasema mbona hayo malalamiko hukuyatoa siku zote anavyozunguka naye, unakuja kuongea leo au kisa mtoto amebebwa na Kajala? Mwingine anasema kumekucha, mtoto angali mdogo kwa kweli. Mwingine anasema we ni wivu unakusumbua, kaoge ulale baada ya Kajala kupostiwa. Mwingine anasema hivyo. Mwingine huyu anasema baada ya kuona kampost Kajala, si ndio? Mwingine anasema wewe unachoonekana ni wivu tu, sababu Kajala kambeba mtoto leo, usilete drama hapa. Kama ulikuwa utaki ungemnyima mtoto, huo ni wivu, anashikwa na wanawake tofauti. Wapi hao zaidi ya Kajala leo? Acha wivu, kwa maana Kajala kambeba ndo leo unakuja hapo kuongea, mbona hizo siku zote hukuongea na yeye? Kuna huyu anaandika wanawake bwana, wakati Harmonize alikuwa naye anatembea naye peke yake ilikuwa sawa, leo kaonekana na Kajala tunatumia hotuba. If you were very okay at first ukampa Harmonize mtoto, sasa hivi kwa vile kaonekana na Kajala ndo umeanza kumjali mtoto. Co-parenting inahitaji moyo, kama bado una hisia na mwanaume ndo utakoma. Mwingine anamwambia pole dia, Harmonize hapo amekosea sana, ila je, Kajala ana taarifa za mtoto kuumwa? Ni kweli ampendi mtoto? Pengine Harmonize anamdanganya kuwa amekubaliana na yeye, anakosa sauti juu ya hilo. Kuna huyu anamwambia na kuunga mkono, iwe ni wivu isiwe ni wivu, mtoto na mapenzi yanauma sana. Alafu mtoto akiwa na dada angekuwa anacheka hivyo, kama hiyo picha nisinge comment. Mtoto anauma na mapenzi yanauma, hata kama ni wivu au nini, ni haki yako kuona na kujisikia vibaya. Mtoto anabebwa na mwanamke mwingine. Well, comments ni nyingi sana na naona kwamba watu wengi sana wanamlaumu na wanamuona kwamba kwa nini hajazungumza hayo kabla ya leo ambapo Kajala ameonekana amembeba mtoto wake. Kwa hiyo wanahisi kwamba huenda anaona wivu kwa sababu tayari mapenzi kati ya Harmonize na Kajala yako wazi na vitu kama hivyo. Na unaona pia anasema kwamba Harmonize anamtumia mtoto kutafuta story, kuandikwa, kuzungumziwa na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho yeye Chantel hakipendi na anatafuta msaada aweze kumpata mwanae na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho Chantel amekisema? Na unakubaliana na wengine kwamba amejisikia vibaya, ameona wivu kwa sababu Kajala ameonekana kwenye picha amembeba mwanae? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.